Shirika la Aging Concern Foundation limejitwika jukumu la kuwapa wakongwe katika kaunti ya Nandi chanjo dhidi ya COVID-19. Wazee waliopitisha umri wa miaka 50 wamepokea chanjo katika zahanati ya Ntulele, Narok Mashariki. Kabla ya zoezi hilo, wahusika walijisajili na kuhamasishwa kikamilifu kabla ya kupokea chanjo hiyo ambayo ni kwa hiari. Titus Abuoro ambaye ni mshirikishi wa wakfu wa Aging Concern nchini amesema kuwa awamu ya pili ya shughuli hiyo itajumuisha wazee wanaoishi na ulemavu kwa ushirikiano na serikali kuu. Steven Kakunet anayesimamia kituo hicho alisema kuwa shughuli hiyo inanuia kuchanja wakongwe 100 kila siku, kwa kuhimiza maafisa wa afya kuhimiza wakongwe waliovuka nchi ya Tanzania kulisha mifugo kuchukua chanjo hiyo muhimu pindi watakaporejea.
So far got the vaccine, some come as far as Suswa. And it will be very difficult for them to come from Suswa, go to Narok and get the vaccine. So we thought to centralize this and bring the vaccine to the community at the village level.
Unyanyapaa dhidi yao ama kutengwa katika jamii ni swala ambalo lipo, lakini hawafai kutengwa kwa sababu ukiangalia kwa mfano mambo ya teknolojia, ukiangalia hata theme ya mwaka huu ni digital equity for all ages. Tukiangalia wazee, kuna vitu wametengwa hasa ikiangaliwa dhidi ya mambo ya teknolojia, na azimio letu ni kwamba tunawahimiza kila mtu aache kutenga wazee.
Wametufanya vizuri, wakatuletea hiyo dawa tuchanjwe kama wamama wazee, tuchanjwe na tupate usaidizi, kwa sababu itakuwa ngumu kwetu kutembea kutafuta hii dawa.
Kwa hivyo kama dawa itakuja karibu na sisi, ni shukurani kwa wale ambayo wanahusika, ambayo mmeshughulikia kulete dawa hili. Ni dawa ambayo iko na maana, maana yake sisi ama mimi tumeshaona ya kwamba hii ugonjwa iko.
Inakuwa challenge, na wengi wao labda wale wazee kuwafikia saa zingine ni ngumu kwa sababu ya umbali, lakini tunajaribu kupitia community health na wale wa CHV, nafikiri watapeleka ujumbe kamili.